Ni mchezo mwingine wa
Nadhani Diki kapita behind kaenda kuomba marefa hela, umeona penalti iliyotoka pale sio penalti, penalti ya halali kabisa.
Kibwana tulia, ushakubali kuwa star. Kibwana tulia, ushakubali kuwa star.
Kwa hiyo mimi nimekubali, lakini ile sio penalti, inaniumiza sana roho.
Yote hayo yani utulie kabisa.
Ujanja ujanja wao ushaujua, haina shida.
Watu wanataka ustar bwana.
Watanzania wote wameona.
Kupigia simu upokee Kibwana, sio maisha.
Marefa, marefa, mimi marefa. Umeona penalti kweli, penalti sio penalti.
Alex, kwa kofia hiyo.
Kibwana, mbali na matokeo ya mchezo, mchezo huu una maana gani kwanza kwa watu wa Morogoro na wachezaji wa zamani ambao tumewaona na kwa tasnia ya mpira wa miguu kwa ujumla?
Hapo sawa.
Kwanza kwa wachezaji wa zamani wanakuja kutusapoti vijana wao ambao ni wachezaji wa sasa, lakini pia kwa wana Morogoro wote wanajua hili ni tamasha kwa ajili ya kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo nao wanajitokeza kutoa michango yao kwa sababu ya kusaidia jamii.
Nini ambacho kinawasukuma nyinyi kama wachezaji ambao mnacheza hivi sasa kufanya tukio kama hili kurudisha kwa jamii?
Kibwana ndo mwana lini tena shakali kikaza muone tena ndo Dar es Salaam huyo. Shauri lako.
Nini kiliwasukuma na kuamua kufanya kitu kama hiki?
Ushakuwa muone tena eh.
Tumeona kwamba tunaweza tukafanya kitu kuwafikia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo sisi tumekuwa chanzo cha kuwafikia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu kupitia wenzetu.
Kama sie kaka zako. Naishi mazingira magumu mtaani mdogo wangu.
Kwa vizazi vijavyo na wachezaji ambao watakuja kuzaliwa kutoka Morogoro, kuna kitu ambacho labda wanakipata pia mbali na kusaidia wengine, kwa hao wanaokuwa sasa kutokea Morogoro?
Nadhani wanajifunza na hizi, yani wakituona sisi tunafanya hivi, basi nao wakifika sehemu wanaweza kufanya kama sisi, ili kusudi kusaidia watoto na wazee ambao wanaishi katika mazingira magumu hawawezi kufanya kitu chochote.
Kwa wachezaji wengine ambao wanacheza labda ligi kuu au nje ya nchi, labda kama una neno lolote la kuwashauri au kama una rai yoyote kwao.
Hapana, mimi kwa wachezaji wenzangu tu wasikate tamaa, wapambane, wazidi kumwomba Mwenyezi Mungu wafikie malengo yao, wasikate tamaa kabisa, kwa sababu mpira ni wa kila mtu na jitihada na kumwomba Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana.
Kibwana, kuna watu wengine ambao pengine wanataka kushirikiana na nyinyi katika hili, pengine wanaweza kuwapataje baada ya hapo?
Sisi tuna kiongozi wetu ambaye namba zake tumeweka katika social media zetu, Instagram, kwa hiyo wanaweza kututafuta ili kusudi kushirikiana na sisi.
Kibwana, msimu wa NBC umetamatika. Tunatarajia msimu mpya na tayari kwenye kikosi chako cha Young Africa inaonekana kuna mabadiliko ya benchi la ufundi. Tutegemee labda kuna shaking yoyote au wewe una hofu yoyote kuhusiana na ujio wa kocha mpya?
Hayo mambo ya Mungu, kwa hiyo tutajua tutapambanaje. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidia. Mimi sina hofu, najua mwalimu anamtumia mtu kutokana na mahitaji ya mechi. Kwa hiyo mimi kama mimi nitajiandaa kwa sababu ya kusaidia timu yangu.
Ushindani wa ligi yenyewe kwenye msimu huu tumeona namna ilivyokuwa. Unajipangaje wewe mwenyewe binafsi sasa kwenye msimu ujao?
Kuna mwenda sasa.
Nazidi kumwomba Mungu na kupambana mwenyewe.
Upande wako kuna kazi kule.
Mambo ya Mungu. Mungu ndo anajua.
Mwenda unamuona?
Hakuna kazi ambayo haina kazi. Kwa hiyo mimi najua kazi yangu ina kazi, basi nitafanya kazi.
Piga hata uchawi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mwisho wanangu.